Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, tulikwisha simama katika Suratul Kahfi tukaona Nabii Musa alayhi salam amefuatana na mja wa Mwenyezi Mungu yule ambaye ametaka ajifunze kwake. Amekwenda naye mpaka amejifunza kutoka kwake, mpaka umefika wakati mja yule amemwambia hadha firaqu baini wa bainik saunabbiuka bitawili ma lam tasti alayhi sabra. Akamwambia huu ndio utengano wetu mimi na wewe, hapa tumefika pahali pa kuwa tuachane, lakini nitakuelewesha yale ambayo ulikuwa huna uwezo kabisa wa kuvumilia kusubiri. Yani ilikuwa hakuna namna kwa hali halisi ilivyo, kwa sababu huwezi ukayajua kabisa kila ilivyo. Akamfafanulia. Lakini kabla hatujakianza hiki kisa kwa mtiririko huu, tulipomgusa tu Nabii Musa tukafahamishana kwamba huyu Nabii Musa aliyezungumzwa sana katika Qur'ani, iko haja basi tumjue kuzaliwa kwake na safari yake mpaka kufika hapa kwenye aya hizi, tukamzungumza huko nyuma, si ndio? Sasa tumeshamjua, tukaikatisha ile safari yake yote ili tupate habari hii. Lakini sasa je, baada ya kuachana na huyu bwana, ikawa mwisho wa safari yake ni wapi? Iko haja tushike kipande kingine cha Qur'ani upate picha. Nabii Musa alayhi salam baada ya kuachana na bwana huyu Khidr, alirudi kwenye safari zake zile alizokuwa amewaacha ndugu zake katika Sinai, kwa sababu misheni yake kubwa ilikuwa ni kuwatoa wana wa Israeli Misri, avuke nao jangwa mpaka wafikishe Falastini, si ndio hivyo? Lakini wakawa wana usumbufu mwingi pale jangwani, wana vitu vingi. Nabii Musa siku hiyo ndo akazungumza nao mazungumzo, mawaidha ya kulainisha mioyo, mpaka yakatokea yale maswali kwamba nani mjuzi? Akasema ni mimi, si ndio? Allah akamlaumu akamwambia hapana, yuko mja mjuzi kushinda wewe, nenda ukamuone. Akasema wapi? Akaambiwa nenda mpaka ufike Majma al-Bahrain. Akawa ameondoka kwenye, amewaacha wana wa Israeli, amekwenda kwa ajili ya safari hiyo. Ameshamaliza ile, sasa anarudi tena kwenye msafara wake wa watu waliowaacha aende nao, si ndio? Hawajafika Falastini hawa. Sasa iko haja ya kugusa kipande kingine cha historia ya kuguswa kwake Nabii Musa. Alikwenda nao mpaka akaingia nao Falastini. Watu hawa watu wenye fujo nyingi hivi, je, baada ya mawaidha yale ya kulainisha moyo siku ile mpaka yakamfanya Nabii Musa akaondoka kwa kipindi, baadaye akarudi, wamelainika kweli? Sawa eh? Sasa hebu tufungue pamoja Suratul Maida kupatia picha kidogo ya kadhia hii. Suratul Maida kuanzia aya ya 20 kuanzia aya 19 tuone hata ule mtiririko wa kujia mazungumzo haya yaliyokuwa yamezungumzwa hapa, walikuwa ni wana Waisraeli gani wanaozungumzwa hapa, kuanzia aya 19. Umeshaiona eh? Aya 19 inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ahlal kitabi, Suratul Maida. Ya ahlal kitabi, Allah anazungumza, enyi nyinyi watu mliopewa kitabu, nyinyi watu wa kitabu, nyinyi watu wa kitabu. Watu wa kitabu maanake wakizungumzwa hivi, watu wa kitabu walikuwa ni Wayahudi na Wakristo, sawa? Wayahudi kwamba walikuwa na Taurati na Wakristo wakawa wana Injili.
Na Uyahudi na Ukristo kama tunavyokumbushana mara kwa mara, si kwamba unapoitwa ni kwamba ni dini Mungu alikwisha ikubali. Ndivyo walivyojiita. Sasa wakizungumzwa wazungumzweje? Allah akitaka kusimulia habari zao itabidi wazungumze vile vile. Waqalat lyahudu wanasara, walisema Mayahudi na Manasara, ili wajulikane ni watu waliojiita hivyo. Lakini Allah dini yake haikuwa hiyo, ila wao wenyewe walijiita hivyo. Hata mwito aliowaita Allah hakuwa anawaita Mayahudi, alikuwa akiwaita Bani Israili. Sawa sawa, jina alilowaita Allah ni Bani Israili, kizazi cha Israeli. Ila wenyewe wakajigawa, sisi tumemfuata Musa, sisi dini yetu ni Uyahudi, walijiita wao hivyo. Sisi tumemfuata Isa, dini yetu sisi ni Ukristo, An-Nasara iliyokuwa ikijiitwa kipindi hicho. Kwa hiyo dini ya Allah, inna dina inda Allahi al-Islam, hii walijitenga nayo. Wama ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma jaahumul ilm baghyan bainahum. Dini ya Allah ni Uislamu tu, na waliopewa kitabu hawakutofautiana ila baada ya ujuzi umewajia kati yao, chuki tu wakafanyana chuki wakatofautiana. Sawa sawa, hilo nalo likae kichwani. Sasa Allah anaposema hapa ya ahlal kitabi, e nyinyi watu wa kitabu, kipindi hiki ilikuwa wanazungumzwa watu wa kitabu wapi? Ni Mayahudi waliobahatika kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Wanasara waliobahatika pia kuishi na Mtume, wakawa wanaitwa hivyo. Allah anawaambia qad jaakum rasuluna, kwa hakika amekujieni mtume wetu huyu Muhammad, yubayinu lakum, anakuwekeeni wazi, ala fatratin min ar-rusul, vile vipindi vya kutoka mtume mpaka kuja mtume, amekubainieni. Ili kwa nini? Antakulu, msije mkasema ma jaana min bashirin wala nadhir, mkaja mkasema hakutujia tena sisi mfikishaji wa habari njema, manake hakutujia mtume baada ya Nabii Musa au baada ya Nabii Isa. Na ndio madai walikuwa wakiyasema kipindi hicho wakiwa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiongea nao Mayahudi aliokuwa akiishi nao Madina, madai yao ni kumwambia Muhammad, sisi bwana tunafahamu tumemfuata Musa, na baada ya Musa sisi hatutambui mtume mwingine, hakujaja mtume. Wao hata Nabii Isa walikuwa wanamkataa. Kwa nini wanamkataa? Dalili za kuwa wanamkataa ndio wao waliokuwa wamemsaliti kwa dola ya Kiromani kwamba auawe. Hatuamini kuuawa sisi, lakini kwamba walimfanyia ufitina auawe, walifanya wao wakimuona kwamba yeye si nabii, nabii ni Musa, kesi imekwisha. Lakini wakapatikana watu waliomwamini Nabii Isa. Sasa fujo zao Bani Israila zilikwenda hizi za Uyahudi na wale wengine waliokuja kumfuata Nabii Isa baadaye, wakadai wamemfuata Nabii Isa, sawa? Maanake waliomfuata walibaki kuwa ni watu wazuri. Wamekwenda na maisha ya namna hii mpaka wamefika sababu za kuhamia kwao kwanza Madina ni kwamba walikuwa wanajua nabii atatokea mitaa ile, maeneo yale, atakuweko Madina, atakuweko wapi? Bara Arabu ile. Kwa hiyo watu waliokuwa wamesoma maandiko yao, hebu twendeni huku maeneo haya ambayo nabii atatokea, na akitokea sisi tutakuwa wa kwanza kumfahamu. Lakini walipokwenda wakahamia kule, wazazi wale wakazaliana, mwisho wa yote maisha yakawachukua, hawataki tena habari ya nabii. Sawa sawa. Sasa kipindi mtume amekwisha kuja, dalili za kumjua wao walikuwa wanazo chungu mzima, ila hawamtaki. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam zinashuka aya kama hizi, zinamwambia sema nao, ya ahlal kitabi, enyi nyinyi watu wa kitabu, qad jaakum rasuluna, Allah anakwambieni amekujieni mtume wetu ni huyu Muhammad, yubayinu lakum, anakubainishieni, anakuwekeeni wazi, ala fatratin min ar-rusul, juu ya vile vipindi vya kuwa kuna kipindi alikuweko mtume, pamekaa gepu, akaja mtume mwingine. Kwa hiyo wakabainiwa Mayahudi, mlikaa gepu kubwa mkakataa kuja mtume, lakini mtume alikuja ni Nabii Isa. Na pamepita gepu tena kubwa, amekuja mtume na mtume ni mimi. Antakulu, msije mkasema ma jaana min bashirin wala nadhir, mkaja mkasema siku ya kiyama hakutujia sisi muonyaji mfikishaji wa habari njema, wala muonyaji wa kwamba kuna moto kwa mtu asiyefuata mtume. Faqad jaakum, kwa hakika amekujieni Muhammad, Bashirun, akiwa yeye ni mfikishaji wa habari njema, wa nadhirun, na ni mwonyaji. Amekwisha kujieni huyo. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah juu ya kila jambo ni muweza. Hapa sasa wanakumbushwa Mayahudi waliokuwa wakiishi Madina kwamba si ajabu nyinyi kukataa hivi. Hii ni tabia yenu tangu mlipojiita Mayahudi, hii ni tabia yenu hii kukataa. Kwani wana wa Israeli wenzenu walimkatalia Musa wazi wazi pia. Ikaanza kuzungumza story ya Nabii Musa kukataliwa. Sawa? Wanakumbushwa wale waliokuwa wakiishi na Mtume Madina, babu zenu walifanya hivi. Tuko vizuri? Haya, walifanyaje? Wa idh qala Musa, waeleze Mtume watu hao unaoishi nao. Idh qala Musa, wakati ule aliposema Nabii Musa alayhi salam, liqaumihi, kuwaambia watu wake. Nabii Musa kipindi hicho anawaambia watu wake haya, wanakumbushwa Mayahudi wa Madina, ilitokea hivi kwa babu zenu wakamkatalia Nabii Musa, si ajabu nyi kuwaoneni mko hivi. Sawa sawa. Wa idh qala Musa, waeleze wakati ule aliposema Musa alayhi salam, liqaumihi, kuwaambia watu wake, ya qaumi, enyi nyinyi watu wangu, udhkuru ni'matallahi alaykum, hebu kumbukeni neema za Allah juu yenu. Kipindi hicho yuko nao Sinai, Nabii Musa anawakumbusha, udhkuru ni'matallahi alaykum, hebu kumbukeni nyinyi neema za Allah juu yenu. Idh ja'ala fikum anbiya, pindi alipofanya katika kizazi chenu Bani Israil manabii. Ni neema, sio neema hiyo? Kuanzia Yakubu nabii kwenu, si ndio hivyo? Si ndio nyinyi mnanasibishwa na yeye? Baada ya yeye Yusuf ndio mnanasibishwa nao, si ndio? Wakapita na wengine na wengine mpaka nimefika na mimi Musa. Sasa amefanya kwenu manabii, wajaalakum muluk, wajaala fikum anbiya wajaalakum mulukan, akakufanyeni mulukan. Neno mulukan linakuja maana wafalme, lakini kipindi hiki bado hawajafanywa wafalme, lina maana nyingine kwamba na akakufanyeni mumekwisha weza kujitawala. Si walikuwa ni watumwa? Jaalakum mulukan, yani mtu akishakuwa huru manake tayari ni malik, unatawala watu wako, uko vizuri. Walikuwa watumwa kwa nani? Kwa Firauni, hawana chochote wanachokiweza. Allahu jaalakum mulukan, Allah amekufanyeni tayari mnaweza kujiendesha, tuko pamoja, huru nyinyi. Wa atakum, na amekupeni ma lam yu'ti ahadan, ambavyo hajawapa wengine, minal alamina, katika viumbe. Tuko pamoja hivi, mmepewa vitu vingi nyinyi, mmeonyeshwa mambo mengi, mmevushwa bahari nyinyi, hawajafanyiwa watu wengine namna hii. Mumeonyeshwa miujiza mingi nyinyi mlipokuwa na Firauni kule, hawajaonyeshwa wengine. Mumevuka jangwa hili, wakati mnavuka mna manna na salwa, hawajapewa watu wengine. Allah amekupeni neema hizi. Wanakumbushwa wana wa Israeli wakiwa wako na Nabii Musa alayhi salam. Ya qaumi, enyi watu wangu, udkhulul ardha almuqaddasa, ingieni sasa nchi takatifu. Mazungumzo haya Nabii Musa anayazungumza kuwakumbusha watu wakati nini kimetokea. Yaani Musa ametembea nao mpaka amefika, akafika pahali akapiga kambi. Alipopiga kambi akatuma wapelelezi kwenda kuona Falastini kukoje. Wakaenda wakakagua Falastini, wakaiona nzuri, ina miti mizuri ya matunda, kuna na watu wanaoishi pale, majitu makubwa makubwa kidogo, yana nguvu, yana uwezo mkubwa, lakini si watu wenye dini kipindi hicho, hawanaishi ishi kimaisha yao yao. Amepelekwa Nabii Musa alayhi salamu aende kuongoza watu wale, afike wakiwa wamo mle ndani, aishi nao vizuri, wakiwa watampinga basi apambane nao mpaka wakae sawa. Yeye ndio nabii anapelekwa pale kuwakumbusha. Sasa wamepelekwa wapelelezi, walipokwenda wakakuta kuna watu wana nguvu mle, majitu yana kazi zao kweli kweli, na wamejiandaa, wako vizuri, na wao ndio kwanza wako jangwani kipindi chote hiki. Jangwani hata watu hawajatengeneza silaha za kupambana zaidi ya silaha za kawaida kawaida walizokuwa wametoka nazo kwenye safari zao. Sasa kule ni watu wanaishi maisha yao ya kimji, lakini wameambiwa nendeni mkakague, mnipe habari.
Wakaenda kukagua kule, kufika wakakuta watu ni wa aina ile. Waliporudi wakaanza kujazana woga badala ya utiifu. Vipi? Mwelezeni nabii. Tumefika kuna watu huko la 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 la. Wamejiimarisha, wako vizuri, wako hivi, wako hivi. Musa hakutaka kuja kuleta kutishana, alitaka aje apate habari. Sasa ikawa anaongea maneno haya, Nabii Musa anawaambia udkhulul ardha almuqaddasa, ingieni kwenye nchi takatifu ambayo Allah amekuahidini, allati kataba Allahu lakum, ambayo Allah amekwisha andika ni ya kwenu, mtaingia. Amekuandikieni, mtaingia kule. Lakini kuna watu wanaishi kule. Ingieni. Maana ingieni, fuateni zile sababu nitakazokupeni, amri nitakazokuamrisheni mnitii mpaka tuweze kuingia kule, na Mungu atatusakhirishia. Sio kwamba muingie kienyeji yenyeji tu basi. Kwa vyote kutakuwa kuna taratibu za kuingia. Pengine mtapata amani muingie, au ni mapambano muingie, Allah atakufanyieni wepesi mapambano haya. Sasa walikuwa tayari wao wameshamjibu vibaya, ndio lugha ikaja hivi nyepesi ya kuwalainisha. Ya qaumi, watu wangu, udkhulul ardha almuqaddasa, ingieni nchi takatifu, allati kataba Allahu lakum, ambayo Allah amekwisha andika kwenu, mnatakiwa mje hapa. Halafu wala tartaddu, msigeuke mkanipinga, ala adbarikum, mkageuka kwenye migongo yenu mkawa hamtaki kunitii. Fatanqalibu khasirin, mkigeuka hivi mtageuka mkiwa ni watu mliopata hasara. Mpaka nabii anasema maneno haya ni nini? Ni kwamba alipoambia ingieni hawataki, anawabembeleza, msinipinge nyinyi, mtapata hasara. Ni kuwa wameshakaa vigrupu, bwana takuwaje bwana, kama Mungu aliweza kutufanyia bahari ikakatuka ikapasuka tukapita kirahisi, na hapa si atufanyie maarifa tu tuingie tu. Wanataka waingie kwa mtindo huo. Sawa sawa, eh? Zile zabibu za kwetu kule, ile nchi ni ya kwetu, kama Mungu ameshatuandikia ni yetu, ya nini mapambano sasa? Wanapinga. Tuko vizuri? Wala tartaddu ala adbarikum, wala msigeuke mkageuka juu ya migongo yenu, manake ni kuipinga sheria ya Mungu. Msinipinge, fatanqalibu khasirin, mkigeuka hivyo mtageuka mkiwa mmepata hasara. Basi walipoona majibu haya ya taratibu taratibu ya kunong'ona nong'ona hayafai, wakachagua watu wa kumjibu Musa. Bwana, nyinyi ndio viongozi wetu bwana, mwelezeni wazi tu, mpeni makavu makavu tu. Musa anapewa makavu sasa. Qalu, wakasema ya Musa, sio ya nabii Allah, hivi hivi tu kama Musa wa sokoni tu. Ya Musa, Musa sikiliza tukwambie, inna fiha qauman jabbarin, kwa hakika kwenye mji kuna watu wababe, kuna watu tumeshawaona ni wababe, tumepata habari zao ni wababe, watu wenye nguvu. Neno jabbari maanake linachukua kila sura, sura ya mtu mbabe mwenye nguvu, anayeweza kukandamiza, anaweza kufanya chochote. Sasa wako watu wa namna hiyo, wanampa makavu. Wa inna lan nadkhulaha, na sisi hatutoingia kwenye mji ule, hatuingii tena, hatuingii hata yakhruju minha, mpaka wale watoke. Yani wanachotaka wao, wanataka Mungu afanye miujiza ya kuwatoa wale watoke, sisi ndio tuingie. Kama vile wanamwambia Mungu, wewe si umeshatuandikia ni kwetu, yani ni tabu sasa. Yaani unajua ni wakubwa, wamejitukuza kwa vile kama umetupasulia bahari inashindikana nini? Kama umetuletea manna na salwa hii kitu gani? Si ndio eh? Hatuingii mpaka wale watoke. Hatta yakhruju minha, fa in yakhruju minha, kama wale watatoka, fa inna dakhilun, sisi tutaingia. Maneno haya yani kama vile kuingia kwenye mji ule, nyinyi mnampa Mungu kitu, kama vile Mungu ana shida sana, nyinyi watu muhimu, basi Mungu mwenyewe watoe, wakitoka sisi tutaingia. Tuko vizuri? Hivi ndivyo alivyomjibu Nabii Musa. Sasa pale palikuwa pana watu wengine, maneno yale yanayosemwa hawayapendi. Nabii anajibiwa hivi, watu wanapata matatizo hawa.
Qala rajulani, Allah akarekodi, qala rajulani, wakasema watu wawili katika kundi lile, minalladhina, katika wale ambao yakhafun, wanamuogopa Allah na wanaogopa siku ya mwisho ya malipo. An'ama Allahu alaihima, Allah amewaneemesha neema ya Uislamu kisawasawa na utiifu. Wanamuogopa Mungu, hawaridhiki na maneno yale. An'ama Allahu alaihima, Allah amewaneemesha neema ya unyenyekevu, Uislamu na utiifu. Wakasema nini? Udkhulu alaihimul baba. Kama naye anawabembeleza, jamani, sikilizeni jamani, nyinyi si mnataka Mungu awatoe wale? Udkhulu alaihimul bab, tuwaingilie, yani tuingie kwenye mji ule kwa pamoja, kwenye lile lango twende. Yani Mungu atatupa miujiza wakati tukiwa tumeshaamua kutii. Kwa hiyo yule bwana anatoa dokezo, tusikatae hivi, tutii amri ya Mungu, tuonekane tumekwenda pale. Tukishakwenda tukiingia kwenye lango, Mungu atafanya miujiza pale. Yaani unataka Mungu akupe mavuno mengi wakati umelala kitandani? Inawezekana? Hata hiyo miujiza ya kupewa namna hiyo, ukipewa mavuno mengi, magunia ya mpunga umeletewa uko kitandani, unaweza kuyatumia? Unamwambia Mwenyezi Mungu, nina hamu ya samaki mkubwa, lakini uko chumbani. Kama ukiangushiwa samaki chumbani, unaweza kumla? Kama ungekuwa uko kwenye bwawa lile la kuvua samaki au uko baharini, umeingiza mtego wako au nyavu zako, ukamwambia Allah, ya Rabbi, hapa leo unipe samaki wakubwa. Kweli wakiingia wala hutoshangaa. Allah amekuitikia dua, nyavu zako nyembamba, lakini zimekamata samaki wakubwa umewapata. Lakini umekaa tu, ya Rabbi, nataka samaki mkubwa mimi leo. Puu, ameanguka. Sasa hao walikuwa wanataka miujiza namna hiyo. Hawakuona kama miujiza hata iliyotokea kule ya kupasua bahari. Musa aliambiwa piga bahari, si ndio? Piga fimbo yako, akapiga famfalak. Sio kama bahari ilipasuka tumkaambiwa piteni. Kuna kitu kimefanyika, tap, ikapasuka, si ndio? Na nyinyi nendeni. Kwa hiyo hawa watu hawa waliokuwa Allah amewaneemesha neema ya imani na wanamuogopa Mungu, wanaogopa siku ya mwisho, wanautiifu, wakawaambia wenzao, jamani, ya qaumi, enyi nyinyi watu wetu. Wanasema hivi, wanasema alladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhima udkhulu alayhimul baba, ingieni kwenye watu wale, muingie kwenye lile lango. Fa idha dakhaltumuhu, pindi mkiingia kwenye lango lile, fa innakum ghalibun, kwa hakika nyinyi mtashinda tu. Anawapa sababu, mkipita mkifika pale langoni pale, Mungu ataleta nusra kupitia pale. Watakuoneni hao watu vipi? Mungu ataleta nusra, watapata woga, mtashinda. Wa ala Allahi tawakkalu. Wale watu wawili wanasema, na kwa Allah tegemezeni mambo yenu. Hapa pana funzo napo. Unapotegemeza mambo yako kwa Allah, sio utegemeze tu kwa maneno, sharti uonyeshe vitendo vya kufanya kitu kile chenye sababu, umtupie Allah mambo yako katika zile sababu. Ingieni na kwa Allah tegemeeni. Sawa sawa. Sio umelala zako nyumbani, mimi namtegemea Mungu tu bwana, kila kitu Mungu atafanya. Sio kwa mtindo huo. Tumtegemee Mungu tukiwa tunafanya zile sababu. Tumeamrishwa kufanya sababu. Naumwa kichwa, kuna dawa hii nasikia ni dawa ya kichwa, bismillah, Mwenyezi Mungu ajalie inipe shifa, iwe ni sababu ya shifa. Umeichukua pap, umeila, umemwomba Mungu akupe shifa kupitia hiyo, si ndio? Tawakkalta ala Allah. Sio mwambie Mungu, ya Rabbi, kwa miujiza yako tuniponeshe. Hakuna namna hiyo, sio taratibu. Ukifuata taratibu za namna hiyo, maana yake ni kwamba ya Rabbi, naomba unipe mtoto wa kheri, mtoto mwema, lakini hujaoa, si ndio hivyo eh? Inakuja haiji. Au umeoa tayari, ya Rabbi, nakuomba mtoto mwema, lakini huyo mke unayemwomba Mungu akupe mtoto mwema yuko zake kwao na wewe uko kwenu siku zote hizi, ya Rabbi nipe mtoto mwema. Ni utaratibu huo? Sio hivyo. Hawa watu wakaelekeza nini cha kufanya, ingieni kwenye lango lao lile, wa ala Allahi tawakkalu, na kwa Allah tegemezeni mambo yenu. Fatawakkalu in kuntum mu'minin, mnamwamini Musa ni nabii wenu kweli, fanyeni hivi. Kwani yale maneno yalipanda? Hayakupanda yale. Wakaona Hawa jamaa nao wanatupotezea muda. Qalu, wakajibu wale waliochaguliwa kusema, ya Musa, Musa sikiliza tukwambie, inna lan nadkhulaha abadan, sisi hatuingii mji huu abadan kabisa kabisa, maadamu fiha, muda ambao hawa jabbarina wapo, hatuingii. Wanamwambia Musa aliyewatoa Misri, aliyetembea nao kwa kipindi chote hicho, lan nadkhula abadan, hatuingii Palestine, Baitul Maqdis abadan kabisa, maadamu fiha, muda ambao hawa jamaa wapo. Sasa tukupe maneno haya, ndio makavu kabisa. Wanamwambia Musa, fadhhab anta wa rabbuk. Si tunasema hivi, wewe nenda, we na Mungu wako, bwana wako, nendeni kule. Faqatila, nendeni mkapigane, we na Mungu wako, mpigane na wale jamaa. Mnakapokwenda kupigana, inna hahuna, sisi tuko hapa, qaidun, tumekaa tunasubiri matokeo. Mkishapigana mkashinda, halafu njooni mtuite, we na Mungu wako mtuite, twende. Yani watu wa muhimu kweli kweli, wakae Mungu na Musa wakapigane, halafu washinde. Yani maneno haya ni fedhuli, ufedhuli mkubwa. Wanamjibu nabii wa Mwenyezi Mungu. Nabii Musa kuwa ni katika mmoja katika ulil azmi minar rusul, alipata misukosuko mikubwa. Ndio maana tunaona tudondoe baadhi ya sehemu hivi upate picha. Tusije tukawa tumeipitia Suratul Kahf ukashika kichwa kisa cha Nabii Musa na Khidri, basi kesi imekwisha. Umjue Musa mwenyewe huyu amepita mapito gani, ili hata ikitokea na wewe kwa mfano ni talibul ilmi, unatafuta elimu, uwe una vitu unaviokota, unasema ikiwa Musa ni mpenzi wa Allah, Musa ni katika ulil azmi, lakini alipoambiwa kuna kitu hakijui alifanya juhudi kubwa namna hii kwenda kukitafuta. Hivi mimi kwa nini nisipate tabu? Na alipokwenda akapata tabu kweli. Halafu amerudi anaongoza watu, watu wenyewe wakorofi kweli. Na kabla hakufika huku alichunga mbuzi, si ndio hivyo? Miaka 10. Hivi mimi nani nisipate tabu hata kidogo? Na ukiona unapata tabu katika kuendea mambo ya Mungu, ujue Mungu amekupenda kabisa kabisa. Yaani unataka kuendea mambo ya Mwenyezi Mungu usipate mtihani wowote hivi, utapimwaje wewe? Utajipimaje? Mungu mwenyewe anakujua, wewe mwenyewe utajipimaje? Sharti upate mtihani kidogo uweze kujipima. Ulipopata mtihani ulirudi kwa Allah, ulifanyaje? Kuna watu wakiguswa kidogo wanakwenda kutafuta chupa za watu za maji ya kunywa zinazofanywa nini mitaani huko. Na siku zote pengine mlikuwa mko naye mnaswali naye, anasikia kuna bwana gani sijui anagawa chupa za maji yaliyo ya uokovu, anakwenda naye. Kwani alipokuja babu wa Loliondo ilikuwaje? Hatukusikia. Kisa nini? Mtu ameguswa na maradhi kidogo. Nabii Ayubu aliguswa na maradhi kiasi gani? Naye ni mpenzi wa Mungu. Sasa wewe ukiguswa kidogo unasikia babu wa kikombe, basi lazima uende kwa kikombe hata kama cha ushirikina. Vitu hivi ndio ni vitu vya kutuweka sawa, uone Musa huyo ndio yule ninayeambiwa ni katika ulil azmi, ndiye. Anajibiwa na watu wake, wanamwambia lan nadkhulaha abadan, hatuingii hata kidogo kwenye mji huo. Sasa fadhhabu anta wa rabbuk, nenda we na Mungu wako bwana wako, faqatila, kapiganeni nao jamaa jabbarin. Inna hahuna, sisi tuko hapa, qaidun, tumekaa tunakusubiri. Musa aliposikia maneno haya ambayo wenyewe wameyachagua ni ya kumpa makavu makavu, qala, akasema, anamwelekea Mungu sasa, Rabbi, e Bwana wangu, kwa juhudi zote hizi nilizofanya na watu hawa, inni la amliku, mimi sina mamlaka, illa nafsi, ila mamlaka ya nafsi yangu, wa akhi, na huyu ndugu yangu Haruna, naweza nikamwambia kitu naye akanisikiliza. Hawa jamaa hawa sina mamlaka nao, la amliku, siwezi kuamrisha kitu akasikiliza. Angalau nikimwambia Haruna ananisikiliza. La amliku illa nafsi wa akhi, similiki ila nafsi yangu na ndugu yangu, ndio ninaweza kuiambia nafsi yangu ikasikiliza, nikamwambia ndugu yangu Haruna akanisikiliza. Hawa watu mimi wameshanichosha.
Yaani hapo kama Nabii Musa, Nabii Nuhu alayhi salam, naye katika ulil azmi minar rusul alipoambiwa hivi, lan yu'mina illa man qad amana. Nuhu, sikiliza nikwambie, hakuna atakayeamini tena ila hao waliokwisha amini basi. Akasema, sasa ya Rabbi, kama hivi ndivyo, wa nini sasa hawa? Kama umeshaniambia hakuna mwingine atakayeamini tena ila hawa hawa tu. Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Ya Rabbi, usimwache yoyote katika makafiri anayetembea tembea, ondoa, wameshanichosha mimi. Amesema Nuhu kwa kila namna, hakusikilizwa, kwa siri, kwa dhahiri. Jamaa wanaingiza vidole masikioni wakimwona huyo Nuhu anakuja sasa, huyo bwana anakuja bwana, eti wanamfanyia hivi ili wamkatishe tamaa. Wengine wanaziba uso hivi, wanaweka nguo usoni. Nuhu anakuja huyo. Alipoambiwa hivyo, naye akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kama hakuna mtu tena atakayeamini zaidi yao, usiwaache tena. Sasa msikilize Nabii Musa naye baada ya kupewa makavu hivi alisema, Rabbi, e Bwana wangu, inni la amliku illa nafsi wa akhi, mimi sina ninachomiliki tena kuamrisha katika watu, ila naweza kuiamrisha nafsi yangu na kumwamrisha huyu ndugu yangu, na miliki hilo, najua atanitii. Sasa fafruq bainana, tutenge kati yetu sisi, mimi na huyu ndugu yangu tuwe pamoja, ututenge bainana, kati yetu mimi na huyu ndugu yangu tuwe pamoja, wa baina alqaumi alfasiqin, ututenge na kati ya watu hawa mafasik, watu waasi hawa, sitaki tena mimi kuwa nao, siwezi tena ya Rabbi, siwawezi. Mpaka Musa anasema hivyo, ujue mambo yameharibika. Musa ametangaza kwa Mungu hivyo, niachie mimi na ndugu yangu tuamrishane, hawa basi nimewarudisha tena kwako. Fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin, tutenganishe kati yetu na hawa watu mafasik. Kama unataka kutupeleka huku Falastini, mimi na ndugu yangu twende, hawa watu basi. Subhanallah. Ikajibiwa Bwana. Qala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaha muharramatun alaihim, basi ni wazi sasa, kwa hakika waambie wazi maneno haya, hii nchi hii muharramatun alaihim, imekwisha zuiwa kwao, manake imeharamishwa sasa, hawatoingia sasa hivi hawa 40 sana, miaka 40 hawatoweza kuingia kwenye nchi hii. Wametoka kule Misri, wamefika walipofika, hawafiki tena kule, miaka 40 itapita. Miaka 40 watakuwaje? Yatihuna fil ard, watakuwa wamechanganyikiwa, wanazunguka tu, wamedangana, hawajielewi wanakokwenda. Fil ardhi, kwenye ardhi ile ile ya Sinai, watazunguka miaka 40, hawajui wanakokwenda. Ndio adhabu aliyowapa Mungu. Sasa picha tunaoipata, Musa hakuwa nao miaka yote 40, ameshasema tutenge nao. Kwa hiyo Musa na Haruna, Allah akamwambia nendeni zenu, waache hao, nendeni zenu sehemu nyingine. Wakaondoka watu wawili wale. Musa akamwakilisha yule kijana aliyekuwa naye ambaye ni Yusha bin Nun, akamwambia hawa utakuwa nao hawa, mamlaka sasa unakabidhi wewe, wewe bwana mdogo nilikuwa nakulea siku zote, nenda nao hawa, wachunge hawa mpaka Mungu atakapokuambieni ingieni. Yusha bin Nun kipindi hicho si kijana, maanake kwa kipindi cha miaka 40 kuanzia pale anatembea nao tu. Kama pale alikuwa na miaka mingapi Allahu aalam, hatukuijua, lakini bado anaitwa kijana. Akishatembea nao miaka 40, si ameshakuwa mtu mzima sana tunaye. Kama kwa mfano alikuwa na miaka 12, 13, 14, 15, ikiongezeka na 40 si 50 na. Kwa hiyo ameshafika miaka 50 sasa ndio anapewa mamlaka naye sasa. Haya sasa adabu ameshaipata, ingieni Falastini. Wameshajiandaa kivita kule, kwa sababu zunguka yote lazima iko siku mwende. Sasa ndani ya miaka 40 wale wazee wazee wote waliokuwa na majibu hayo wakimjibu Musa bado wapo, wameshakufa. Mungu alikuwa anaandaa kizazi kipya ambacho Yusha bin Nun atakilea, anakilea kwa maandalizi sasa ya kufungua Falastini. Sawa sawa, eh?
Hawa waliokuwa wakimjibu Musa maneno ovyo ovyo, waliokula manna na salwa kule wakafanya nini, wengi wazee wameshakufa. Waliomwambia arina Allah jahara, tuonyeshe Mungu wazi wazi, washaondoka, hawapo tena. Kizazi kipya kikawa kinatakiwa kiingie kikiongozwa na Nabii Yoshua. Tuko vizuri? Hivi ndivyo ilivyokuwa. Allah akasema fa innaha muharramatun alaihim 40 sana, basi nchi hii itakuwa imeharamishwa juu yao kwa miaka 40, hawataweza kuingia. Yatihuna fil ardhi, watakuwa wanazunguka tu, wamechanganyikiwa, wamedangana katika ardhi. Tihi inazungumzwa hivyo, tihi ile tihi waliokuwa wameipata, maanake ni kitendo kile, tunakwenda wapi? Ni huku wanakwenda ki, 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 ki. Kumbe ile ardhi wanababaishiwa, wanazungushwa, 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 wanazungushwa. Mbona tulitokea kule kule? Ushapita miezi mingapi au mwaka mzima? Huko wanakwenda mpaka wanapiga kambi tena, wanalala mpaka msimu wa mvua umekuja, labda wanaamua kulima wapate mavuno hapo hapo maeneo hayo, wanyama wao wakue kue. Mzee fulani ameshakufa, mzikeni hapo. Haya, siku zinakwenda, maisha yanaendelea, zunguka, wamepiga kambi. Mwaka juzi tulipiga kambi hapa, mwaka juzi ndio hapa hapa wamepiga kambi tena. Falastini imekuwa wapi? Hawaioni. Mungu ndivyo anavyoweza kufanya mambo yake. Anawazungusha watu kwenye eneo hilo hilo kwa miaka 40. Na wako na nabii. Nabii sasa yule kijana amepewa unabii yeye, lakini bado Mwenyezi Mungu hasemi kwamba namhurumia nabii huyu ingieni. Nataka kuwalea nyinyi. Somo jingine hilo kwamba jamani, hivi Mungu akuchague wewe uwe ni mtu haswa, ukaingie kwenye pepo yake, uongoze watu wake, basi hata usiguswe na mwiba, ukae tu, ukae kama wajamaa tu, tumekaa sisi, kapigane wewe na Mungu wako. Hakuna habari hiyo jamani. Hebu tuwe kidogo imara, tufanye, tumuombe Allah, tuamke na usiku, tuswali, tuweze kufanya, tutoe sadaka, tufanye na kingine na kingine. Sawa sawa, bado tuna huruma nyingi za Allah. Wenzetu walipata mazito kushinda haya. Haya, hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo wakakaa yatihuna fil ardhi fala ta'sa, anaambiwa Musa, usisikitike, usipate majonzi, usipate masikitiko kwa hili litakalotokea, ala alqaumi alfasiqin, juu ya watu hawa mafasik. Usipate kabisa masikitiko ya kwao, usiwasikitikie hao, hawa si wao. Kwa hiyo mpaka hapa tunapata picha Nabii Musa alayhi salam baada ya safari hii kutoka Misri hakujulikana alipoishia zaidi ya hapa. Hapa akamwambia watu kwendeni, tunakwenda zetu mimi na Harun. Aliishia wapi, akafa wapi, habari zake hazikuzungumzwa tena. Ukiambiwa hili ni kaburi la Nabii Musa, watu wa tarehe kwa mfano wakikwambia nani alithibitisha hilo? Ni maneno maneno. Kwa uhakika kabisa hakuna mtu anayelijua liko wapi. Hili ni kaburi la Nabii Harun, nani aliyelijua? Kwa sababu alipoondoka pale hakuna, hao wana wa Israeli wote hawakuwa na historia naye tena, wametenganishwa naye pale, ndio story imekwisha. Hakuingia Falastini tena, aliwaacha. Nani anayejua? Kama Mungu alimpeleka yeye akaingia kinamna zake, anajua Mungu, lakini wapi aliishia hakuna anayejua tena. Hilo nalo napenda mlijue, kwa sababu mara moja unapigiwa picha, unapewa kaburi la Nabii Musa liko pahali fulani, unaletewa, watu wamekwenda utalii, uhakika kabisa kuwa ndilo. Nani aliyethibitisha? Kwa sababu hakika sharti upate nabii afunuliwe, aambiwe kwamba Nabii Musa yuko pahali fulani. Nani atakayetuletea data ni za nabii fulani aliyekwenda kuonyeshwa kaburi la nabii wako Musa lilikuwa ni hili? Data hizo hazipo. Kwa hiyo tunaambiwa ambiwa tu, sawa. Hatuwezi kupinga kusema hili silo, kumegundulika, lakini angalau uthibitisho tupe ni upi hilo. Inawezekana pengine likaonekana watu wakafanya DNA walizozipata wapi, sijui wakazipata wapi, mpaka wakafikia kwamba inawezekana ndilo, wamepata mchanga wakaufanyia nani vipimo, sawa, hatukatai, lakini kwamba limethibitishwa 100% ni hili, halipo hivyo, kwa sababu taratibu za kuachana ziliachana hivi. Umenipata vizuri?
Makusudio yangu nataka upate picha hiyo. Kuna kitu nataka kuuliza. Naam.
Hapa ndio maana walikuwa bado wako Sinai.
Hapo aliposema fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin, wameshajua kwamba Falastini ile kutoka kwenye eneo hili tukaingie kwenye mji kule.
Pale sawa sawa.
Pale waliposhindikana kwamba wamekataa, Musa akasema tutenganishe nao. Musa akaondoka zake, anarudi zake jangwani tena. Mimi siendi huko. Haya, nyinyi kama mnaweza kwenda sasa nendeni. Nabii na kuwakilisha na watu hawa, Yoshua wewe, Yosha utakuwa nao hawa, nenda nao. Kipindi hicho kama alikuwa ameshapewa unabii au bado sijui, lakini wewe ndio utakwenda nao. Akaachwa nao. Musa akaondoka zake. Hatukuambiwa alielekea Falastini peke yake au alirudi huku jangwani peke yake, anaelekea upande gani? Hatukuelezwa. Ametengwa na watu wale. Wakaanza maisha yao upya. Na pale tunapoambiwa ni yeye na Nabii Harun, haina maana Musa hakuwa na mke, hakuwa na watoto. Hawatotajwa pale, lakini si ana familia yake. Watu walihama na familia zao mle, si ndio hivyo? Kwa hiyo Musa atawaambia wa familia, haya jamani, twendeni. Wanaondoka wakaanze maisha yao. Nabii Haruna naye ana familia yake, twendeni. Wana mifugo yao, wana kitu gani, twendeni. Wanaondoka wakaanze maisha yao walipopaona panafaa. Wakaweka maisha yao huko walikoweka mpaka wakafa. Hatukuelezwa ni sehemu gani. Inaingia kichwani kidogo. Ni kwa sura hiyo. Sije ukaona la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana. Kwa hiyo Musa na ndugu yake Haruna hao wawili wakaondoka zao. Kwenye ile safari hawakuwa, sio kama hawako na familia. Musa alikuwa na familia, Haruna na familia, wako na vitu vyao walivyosafiri navyo, si ndio hivyo? Kila mmoja anakwenda na vitu vyake kwenye ule msafara. Wanaondoka na msafara wao nao, tunachukua mahema yetu, tunachukua vitu vyetu, sisi na familia yetu, atwendeni. Kwenda na hawa sisi hatuwezi tena. Wakaondoka kwa sura hiyo. Huyu ndio Musa alipoishia. Walimkera mpaka Imam katusomea hapa, wanakumbushwa waumini, ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhau Musa. Wanaambiwa waumini wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi hicho, nyi waumini, hebu msikilizeni mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msiwe kama wale watu waliomuudhi Musa. Walimkera kera sana Musa, walimkera vitu vingi tu, mpaka wanambandika maneno hata haingii, hayana heshima pia mengine. Fabaraahu Allahu mimma qalu, Allah akamsafisha Musa, hahusiki na maneno haya. Allah anamsafisha Musa, wao wameshamtia uchafu, maneno hayaeleweki. Kwa hiyo Musa alisumbuliwa kwa kiwango cha namna hii. Tuko vizuri? Imekaa vizuri? Naam. Nilipenda hilo lieleweke. Tulipokuwa katika ule msafara wa Nabii Musa, Nabii Musa alayhi salam alionyesha ile azma yake ya utafiti. Sawa? Utafiti wake kwamba kitu kama sikijui, kwa nini mimi sikijue? Kama ni kitu kitaniongoza, hiki kitu kitanifaa nijue kitu. Je, sisi tukoje kwenye hilo? Sisi tumeambiwa hii Qur'an ni mwongozo kwetu, tushaambiwa hivyo. Eti kweli watu mpaka wamefanya juhudi na tafsiri pia wameshatuwekea, hata za lugha yetu pia. Hatupati hata juhudi ya kuangalia hii aya niliyoisoma tafsiri inasemaje huku, imeandikwa Kiswahili naijua. Juhudi hii pia hakuna. Nasema maneno haya kwa nini? Nimeona jamii tunaoishi nayo leo, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha vitu vingi, na katika vitu alivyovifundisha hakuna kama dhikri alizozifundisha nyingi sana katika maisha yote, nyingi sana. Yaani kuonyesha kwamba dhikri ni ibada kubwa mno, mtu anatakiwa yuko awe nayo akiamka, akitembea, akilala, akiswali, akimaliza, dhikri, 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 wala dhikrullah akbar, dhikri ya Mwenyezi Mungu kila wakati. Mtume akazifundisha nyingi. Sasa kwenye hizi nyingi zimo na vitabu vimeandikwa, mtu hataki kufanya juhudi hata kidogo. Ukimwambia hivi, unapomaliza kuswali wewe umeshaswali, unafanya dhikri gani baada ya swala? Siku zote akimaliza kuswali, salamu alaykum warahmatullahi, salamu, anaondoka, hana habari. Unapotaka kulala huwa unafanya nini? Unaomba nini? Unasoma nini? Hana habari.
Unapoamka, ukiamka unakumbuka kusema maneno gani aliyofundisha Mtume? Hana habari. Unapotaka kuingia chooni unasema maneno gani? Hana habari. Jamani, kweli tubakie hivi hatuna habari ya chochote, mpaka inafika hata anapotaka kula pia anasahau kwamba angalau aseme bismillah. Anapomaliza kula pia japo angalau aseme alhamdulillah, pia anasahau. Bali mwingine anaweza kukuuliza swali akakwambia pale yule mwadhini anashindwa kusema mwadhini anapotoa adhana, mwadhini anapotoa ule mwito ule mwingine anadirika hata kutaka kusema mwimbo ule mwimbo wa kuitia watu kwenye swala. Unastuka. Umesemaje? Nakusudia ile anapoipiga ile ya kuita watu kuswali. Sijaijua mimi ile tafsiri yake, naomba unifasirie ile tafsiri yake. Kwa hiyo anaitaka tafsiri ile inayosema vile pia eti imemshinda. Jamani, hebu tuwe wa kweli. Huyu ni mwadhini kwa mfano, ndiye aliyewekwa permanent achunge nyakati, awaite watu, si ndio? Lakini suala la adhana ni ibada katika ibada zetu wote. Inapotokea kwa mfano mwadhini kwenye msikiti wetu hajamwekea mtu kikwazo kwamba time ikifika mimi sijafika marufuku kuadhini. Maana kuna watu misikiti mingine kweli huwezi ukagusa adhana, hiyo ni balaa hiyo. Umegusa adhana. Lakini kwa mfano msikitini kwetu hakuko hivyo. Mashallah, tuna na madrasa, manake hata wale wanafunzi tunawapa mazoezi. Ni msikiti unatoa mazoezi yale, si ndio? Siku nyingine utasikia adhana imetolewa na mwanafunzi tu. Ni kwamba nao wajifunze. Sasa imetokea mwadhini aliingia hammam, ametingwa kidogo mpaka ule muda umefika, mtu mwingine akakuashiria adhini. Mimi wewe ndio. Yaani ni jambo haliwezekani kumbe kwa wewe. Kwa nini lisiwezekane kuadhini? Mimi sauti yangu leo siadhini kwa sauti hiyo nzuri. Adhini itoke adhana tu watu wasikie, ni dharura. Iwe mtu hawezi hata hilo. Ni kweli jamani? Haitakiwi vitu vya namna hiyo, haitakiwi. Kwa hiyo hebu tubadilike kidogo. Kama tunazisoma hizi aya tukampata nabii wa Mwenyezi Mungu, ulil azmi minar rusul, katika wale wakubwa, jambo halijui anasafiri ili akalijue. Sisi limeletwa mpaka uwezekano wa kulijua jambo upo, iwe pia hatujui hivyo hivyo. Ni mtihani mkubwa. Tubadilishe mwelekeo. Ni ujumbe. Mimi nina imani pengine tuliopo hapa, pengine mtu ukiambiwa adhini unaweza, lakini kwa vile hii hivi viona mbali hivi vinachukua ujumbe huu wafikie na watu wengine, si ndio hivyo? Watafikia, manake ajipime mtu akisikia, mimi kama ningeambiwa ni adhini ilikuwa inawezekana? Watu siku moja msikitini nimefika, unaambia bwana adhini. Adhini wewe? Mimi? Wewe ndio. Kwani kuadhini nini? Ni jambo kubwa mpaka ukafanyeje? Ni maneno yale ya adhana. Huna sauti hiyo nzuri useme Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haiwezekani hivi. Sheikh Kombo ameadhini. Ndio. Umefika mtu pengine hakuadhini yule bwana, ameshindwa kuja mpaka swala inakimiwa. Mimi nitakimu. Wala watu niambia, Sheikh bwana wewe umekuwa mzee bwana unakimu. Sawa, nitakimu, hakuna shida. Ni yale yale maneno. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salat, hayya ala al-falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hai, sijakimu hapo. Kwa nini mtu mwingine asiweze hivi? Tuko vizuri? Ndio maana yangu ni hiyo. Jamani, ondokeni nayo haya. Siku moja nitakushika tunakwambia adhini bwana hapa. Uanze kusema mimi, nitakwambia wewe ndio. Hebu kayafanyie mazoezi sasa. Hayana uzito wowote. Unaambiwa ukimaliza kuswali usome Ayatul Kursi dubura kulli salati. Hakuna kitakachokuzuia kuingia peponi ila ni mauti. Yaani umefunguliwa mlango wa kuingia peponi kwa kusoma Ayatul Kursi. Siku zote uwe huijui Ayatul Kursi ni kitu gani? Haifai.
Makosa makubwa. Uwezekano wa kujua upo. Tena kipindi hiki ambacho watu wanatumia hizi simu, hizi simu zimejazwa kila kitu, iwe vitu vingine unaweza kuvijaza na kuweza kuviona, lakini kuita sauti ya kukwambia hii ni adhana, hii ni nini, uwezi. Hapana, ni kusudi itakuwa. Ni kusudi. Uwezekano upo. Applications zimekuja za kila namna. Unaita tu. Unaita adhana, unaweza ukaona tayari imeshakuletea adhana nyingi nyingi. Sasa kuzisikiliza uwezi. Inawezekana, ndivyo sivyo? Umeambiwa Ayatul Kursi, unaweza ukaikuta ukiita tu Ayatul Kursi inaweza ikaja ya sauti, itakuja ya maneno yaliyoandikwa, ya Qur'an yenyewe imeandikwa. Unaweza kuisoma isome, umeshindwa ya sauti, hifadhi, ili ukimaliza kuswali sema. Kusema bismika Allahumma amutu wa ahya wakati wa kulala pia tushindwe. Mambo hayo ndio yanasababisha tumerudi nyuma, wakati wenzetu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia hivi, alyawma yaisa alladhina kafaru min dinikum. Siku ya leo hii aya inashuka, ilikuwa ni Arafa siku hiyo. Siku ya leo aya hii inashuka, yaisa alladhina kafaru min dinikum, wamekwisha kata tamaa wale waliompinga Allah, wamekata tamaa na dini yenu, hawawezi kuongeza kitu wala hawawezi kukubadilisheni, wamekata tamaa, si ndio hivyo? Fala takhshawhum wakhshawni, msiwaogope wao, wameshakata tamaa, niogopeni mimi. Alyawma akmaltu lakum dinakum, siku ya leo nimekamilisha dini yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza neema yangu. Wa raditu lakum lislama dina, na nimeridhia kwenu Uislamu ndio dini. Inashuka siku hiyo, Mtume yuko Arafa, si ndio? Leo hii ile tamaa waliokata haipo tena kwetu, kwa sababu dini yetu wenyewe hatuijui, tunaweza tukabadilishiwa wakati wowote. Wakati watu walikuwa hawawezi kukubadilishieni kitu, imetimu, watu wanaijua. Mmoja alitaka kumchezea Umar ibn Khattab, Myahudi, akamwambia Umar, kuna aya imeshuka kwenye kitabu chenu, kama hii aya ingeshuka kwetu hii, hiyo siku tungeifanya sikukuu, jinsi hiyo aya ilivyokuwa. Umar akamwambia aya gani? Akamwambia alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Akamwambia sasa unataka kutuambia nini? Naijua hiyo aya wapi imeshuka, ilikuwa katika tukio gani imeshuka, siku gani pia imeshuka. Hiyo siku tayari ni Idi kwetu. Sasa tufanye Idi gani tena nyingine? Imeshuka siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa kwetu sisi unaionaje kwani? Sawa sawa. Na imeshuka kwenye uwanja wa Arafa. Arafa, siku ya Arafa kwetu sisi wewe unaionaje? Sasa unataka tutengeneze Idi gani tena nyingine? Si inatosha hiyo Idi iliyopo? Umeona watu walikuwa hawawezi kuchezewa. Sasa sisi mtu anakuletea chochote tu, kama hata ile adhana yenyewe kuiita adhana uweze. Unasema ule mwimbo ule mwimbo. Mwimbo. Basi mwingine anaweza akakwambia ile anashidi ya kuitia watu kuswali.